Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Hata niulize. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia. La familia. La familia. La familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.
Ingia.
Samahani bosi.
Bila samani.
Bosi, hizi ni faili za matangazo ya Vasco na zile za mafuta, lakini faili za magazeti bado bosi Rafael hajanikabidhi.
Tafadhali mwambie zinahitajika leo leo, maana zinahitajika kwa haraka sana.
Lakini bosi Rafael hayupo, ameniambia nikujulishe kwamba amekwenda kupumzika, hivyo hatakuwepo.
Ina maana hayupo ofisini?
Ndiyo bosi.
Ni nani ambaye yuko ofisini kwa muda huu?
Wengi wamesha sign out, lakini yupo Gada, Vicky, Mark na mimi.
Sawa.
Asante bosi.
Noela.
Abe bosi.
Mume wake Fina. Haya, sasa hivi ni muda wa kwenda kula, chakula kiko tayari.
Chakula kipi sasa baby? Maana si unajua kinamna vyakula vyako vyote.
Hebu acha uchizi wako. Sasa hivi ni muda wa kula chakula cha mezani. Ndio.
Na iko kingine nakipata saa ngapi? Si unajua nimekumisi sana.
Sikia basi nikwambie.
Eh.
Twende kwanza ukale, alafu kisha kula utakuja kula.
Sure.
Nimesikia harufu nzuri ya chakula ambacho amekipika wangu. Yaani nimeisikia kuanzia ofisini.
Wala hujakosea Shem. Karibu.
Asante. Haya, huyu bibia yuko wapi?
Nani? Dafina?
Yes.
Dafina yuko chumbani.
Okay.
Ila anakuja sasa hivi. Alikuwa anasema anakuja kupika, alikuwa anataka kuja kupikia.
Acha nimtime chumbani. Nimwahi chumbani. Okay?
Sawa.
All right.
Mambo yako sasa unavyopenda sasa.
Tulia.
Okay.
Nani mimi? La familia.
Yaani mimi nimekuja mbio mbio tafikiri mashine mpya kukuletea ugali mwenzangu, tena nasosomoa minyama tena eh? Chakula kimetoka wapi?
Ameleta Sudi.
Huyo Sudi kaoa lini mpaka apike chakula kizuri namna hiyo?
Kwa hiyo chakula kizuri anapika wanawake tu. Sisi wanaume hatujui kupika, au sio?
Kwa ndio kuniambia Sudi kakaa chini kakuna nazi eh? Kapika ndizi kama hizo zimekolea nazi hivyo.
Alafu usiniletee mambo hayo ujue. Usifanye mambo kama hayo. Wewe na zote za pakti hizo mpaka mtu akae chini akune nazi ndio awe amepika. Wewe vipi bana? Hebu niachie imani zako potofu hapa.
Tuone, tuone. Tuone.
Uone nini? Uone nini?
Nione kama nazi ya pakti.
We. He. Yaani kama ambavyo hujui kuvipika hivi vitu, na ndio hivyo hivyo usijue kuvionja.
Afu we damba we, hata juzi uliniambia hivyo hivyo Sudi amekaa chini amekupikia. Huyo Sudi kila siku anakaa chini anakupikia, amekuwa mke wako au?
Vipi? Mbona kama naona kuna kitu hakiko sawa?
Ya, ni kweli mume wangu. Yaani unajua mimi huyu Victor nashindwa kumuelewa. Kuanzia mchana hajisikii vizuri. Nikamshauri aende hospitali, kakataa. Yaani hapo unavyoniona ndo nilikuwa namlazimisha aende akajiandae, alafu wale nimsindikize hospitali. Sijui kwa nini anakuwa hivi yani.
Lakini mbona nishakwambia mpenzi wangu, Kukitokea jambo lolote unitaarifu. Mbona usikii? Eh? Tatizo lolote likitokea nimeshakwambia mara nyingi sana, toa taarifa.
Mimi sikutaka kukusumbua kwa sababu najua una mambo mengi, mambo ya kazi, kwa hiyo sikutaka kukusumbua tu.
Baby, unajua hujawahi kunisumbua hata siku moja. Mimi siipendi kabisa hiyo kauli. You know mimi niko kwa ajili yako anytime. Eh?
Hata hivyo hakuwa na hali mbaya sana. Naona hata joto limepungua.
Okay.
Nilimpa dawa za kupunguza maumivu, so anaendelea vizuri.
Okay. Okay. Aise Victor, vipi? Unaendeleaje?
Hapo watu shemeji, sema haikuwa serious sana. Nitakuwa tu sawa. Asante kwa kujali shemeji.
Poa, usijali. Nampenda sana huyu mwanamke. And soon na mpango wa kuja kwa wazazi tumalize kabisa huu mchezo.
Alima. Alima. Wewe njoo bwana. Kwani wewe ukiitwaga muda wote unakuwaga unafanya nini humu ndani?
Kafanya homework.
Wewe mwekea nini bwana wewe kusoma utasoma wewe? Kasoma mamako na shule imemshinda anahangaika na maisha. Nisikilize nikwambie. Sawa? Tena usikilize kwa makini. Na kutuma gengeni kwa Damba. Ukifika angalia kama hamna mtu. Alima. Angalia kama hamna mtu. Maana nakujua wewe. Hey, yaani nitakuja kukufinya mashavu yako mpaka niyanyofoe. Ukifika mwambie Anko Damba, mamdogo chako kanituma hotpot lake. Anataka akakuwekee chakula cha jioni. Sawa? Nimesemaje?
Nakuta hamna mtu.
Ehe. Hem, shika na shilingi kwanza. Utanunua sambusa kwa mama Pili. Sawa?
Sawa.
Haya. Fanya haraka nikusubiria hapa hapa, sawa? Usicheze na ile hotpot ya Alima ukalivunja uko barabarani. Umenielewa?
Unasemaje msenzi? Yaani wewe umeanza kuona maneno ya kishenzi au sio? Kauli zako za ajabu ajabu. Yaani mwanaume mwenzangu tena amekuwa mke wangu. Wewe nitakupiga nikuumize, usinizoee vibaya. Unanizoea wewe unajua. Nitakuumiza shu.
Mimi nakwambia nitajua tu chakula kimetoka wapi, labda mimi soshu.
Unajua tu umetoka wapi? Atakwambia nani? Wewe upumbavu wako hapa. Alafu sikia, hapa ondoka. Sitaki gubu kabisa katika biashara yangu. Ondoka nenda zako nyumbani.
Mimi siwezi kwenda nyumbani, kazi zangu zote nishamaliza. Nikae peke yangu nyumbani kama mimi jini au?
Sasa kama unakaa hapa, kaa kama vile sanamu ambayo umechongeshwa. Chochote unachokiona hapa hakikuhusu na sitaki maswali.
Eh, ndio na mimi nakula chakula changu. Ndio.
Kula, nani atakuzuia sasa? Mna shida na midagaa hiyo. Nani ana midagaa, ana shida na midagaa? Kula. Midagaa hata mbwa akipita hapo akusogelei. Paka tu aje. Akiwa anatoka magamba gamba huko.
Nani mimi? La familia. Nani mimi? La familia.
Unajua mimi nataka unisaidie nini bro? Kuongea ongea, unaniongelea ongelea vizuri pale nyuma. Unajua lazima tu.
Ni kweli shemeji, na mimi nitajitahidi kule kukuongelea ongelea huko ili mradi sasa kufahamu.
Safi sana. Vipi baby, mambo mengine?
Poa. Ya, niko sawa.
Okay.
Basi mishemu, acha niende room kwangu.
Okay.
Victor, si ungeenda kula kwanza kazini?
Ya, manake na mimi nilivyokuja tu nikakuta kuna harufu ya supu. Kajua mke wangu ashafanya yake. So, kwa nini tusiende tukale wote?
Unajua, huenda mimi nikawa ni mke bora kuliko wake wote huku duniani. Kwa sababu pale unapohisi njaa, mimi huku hujua. Na pale unapotamani kitu chakula, basi mimi ukipika hicho hicho. So nilijua Rafael akija humu ndani lazima atasikia njaa. Na kama atasikia njaa, basi atatamani kunywa supu, ndio maana nikakupikia ile uipendayo.
Victor. Huyu simwachi huyu. Eh? Yaani huyu mimi nakwambia hivi, ananifahamu mimi kuliko ninavyojifahamu mimi mwenyewe. Eh? Huyu mwanamke huyu nimepata. Nimepata. Hebu tuende tukale.
Noela, hivi unaniambia unaishi Keko eh?
Ndiyo bosi.
Aisee, unapata tabu sana. Na unajua kudrive?
Hapana bosi.
Yaani Noela unaniangusha sana. Sikutarajia mrembo kama wewe unaweza kushindwa kuendesha gari. Lakini hata hivyo usijali. Nitakutafutia driver ambaye atakuwa anakutoa nyumbani na kuleta kazini kila siku. Umesikia?
Bosi.
Usijali.
Asante sana bosi wangu. Nashukuru Mungu. Mungu akubariki sana bosi.
Usinipigie magoti please, nakuomba. Hapana. Usinipigie magoti please. Mimi sistahili kupigwa magoti. Huo ni wajibu wangu mimi kuhakikisha kwamba mfanyakazi wangu hapati tabu yoyote katika masuala ya usafiri. Kwa hiyo huo ni kama wajibu wangu.
Nashukuru sana bosi kwa kujali.
Sawa, sipendi kukuona kabisa ukiwa na shida ndogo ndogo.
Nilikuwa naomba uniruhusu niende nikaendelee na kazi bosi. Asante.
Noela, karibu sana katika ulimwengu wa Rainbow.
Kaka Damba.
Ah, Halima.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante. Ila kaka Damba, Dachako anaomba hotspot.
Oh my God. This love is going to kill me. Eddie, yule mtoto mimi ananichanganya sana. Yaani naona kila kitu changu kinakwenda kustaki.
Bro, pole sana. Ila mapenzi ndivyo yalivyo bro. Hujakosea, uko sahihi.
Nimetoka kuongea naye sasa hivi kwenye simu. Nimemwambia at least aweze kufika hapa tukazungumza, tukapanga mipango. Si unajua siku zinakimbia. Amechomoa brother. Yaani sijui yule mtoto ana mtu ambaye anamtia wenda wazimu. Ananitia mawazo sana.
Ah, bro. Hivi unakumbuka siku ile tulivyoenda kule kwao? Hmm? Hivi ulimcheki yule dadake yule? Ulimcheki? Yule dadake yule Viola? Hmm? Yaani mtoto amenyooka bro. Kwani unajitesa? Hmm?
Si ndio maana nikakwambia yule mama amebarikiwa, familia ya moto ile. Unajua Viola kati anakuja, macho yangu yalivyotuama kwenye vilindi vya paji lake, nikaona anajenga hisia za mapenzi. Lakini alivyokuja Noela alifuta kila kitu. We, Noela kiboko. Hisia zangu ziko kwa Noela na wala sio kwa Viola.
Ona, mwambie hivi. Sudi mwenyewe amesema atalifuata leo.
Ah ah. Anasema hivi analitaka sasa hivi akakuwekee chakula.
Mwambie mwenyewe analitaka.
Ah ah, kanigea mia sambusa. Mimi ameniambia hivi nije kuchukua hotpot, nisipompelekea ananipokonya mia yangu.
Wewe Halima, nenda nyumbani. Nitakupiga hapa.
Ah ah.
Umpigie nini? Umpigie nini wakati katumwa na wala wako? Mimi nilijua tu hivi vyakula. Ona.
Mimi nilishasema lakini hapa mapema tu nilijua. Nikakwambia hivi, kama unakaa hapa, basi yanayoendelea hapa hayakuhusu. Wewe unajua historia ya ripoti?
Wewe, nijue hii historia ili hotpot nisaidie nini Damba? Eh? Nijue mwaka gani, mwezi gani, matilio gani aliyotengeneza ili hotpot itanisaidia nini Damba? Ninachotaka kujua hapa, ili hotpot ni la Chaku ama la Sudi?
Sasa kauliza ambao umewataja hapa kama unaweza.
Ngoja. Halima twende.
Kaka Damba, naomba hotpot.
Chaku kakupa shilingi ngapi Halima?
Mia.
Nitakupa 200, nitakupa buku. Twende.
Ah ah.
Twende bwana Halima, twende.
Unampeleka wapi mtoto wako wewe Shu?
Ngoja, subiri wewe uone.
Wewe Shu, unampeleka wapi mtoto wako mbona mkorofi mkorofi wewe lakini? Eh?
Baby, mbona uli?
Ah, no, nakula. Niko poa. Uko poa wewe?
Ya, niko sawa.
Hii supu umeitengeneza kwa mahaba. Na ni tamu. Hatari. Tamu sana.
Asante baby.
Safari hii nikipata likizo, nafikiria tuende nje ya mji kidogo. Tukapumzike nipate nafasi ya kuenjoy na wewe. What do you think?
Vyovyote upendavyo mume wangu, kwa sababu unajua siwezi kataa.
Shemeji.
Shemeji.
Usidhani tumekutenga bwana. Eh? Tunaweza kwenda wote, unaweza ukajiunga nasi tukaenda zetu. Lakini bwana huko kunahitaji uwe na mwenzako huko. Maana pupwe la kule mjomba, Mufindi wanaita wenyewe. Baridi. Yaani ukiwa mwenyewe kesho yake asubuhi ushageuza kuja Dar. Kwa hiyo kidogo unahitaji uwe na mwenzako.
Come on bro, wake up bro. Wake up. Tizama yule mtoto alivyonyoka bro. Yaani mtaani kote hapa wanamzungumzia tu yeye bro.
Nini pointi yako hapo? Unataka kuniambia Noela hajatulia?
Ah bro, mimi sijasema kwamba Noela hajatulia. Ila Viola kamzidi bro. Just ukweli ndio huo bro.
Eddie, unajua mapenzi yana nguvu sana. Yaani hata kama ikitokea Noela ana mapungufu, naamini mapenzi yangu yanaweza kumbadilisha. Na siko tayari kumpoteza yule mwanamke, kwa sababu yule ndo mwanamke wa maisha yangu. Nitatumia gharama yoyote ile ili mradi ndoto zangu zitimie. Nampenda Noela.
Ah, ikiwa Noela ndo chaguo lako bro, sasa mimi nitasema nini? Hmm?
You know, I'm always happy when I see you happy, bro. So, yeyote ule utakayemchagua mimi nitakuwa nyuma yako. You have my support 100%.
Thank you. Unaweza kwenda kufanya mishe zako. Mimi ngoja ni keep checking her.
Twende. Twende unipeleke kwa huyo chako. Achana naye tena, twende tugombane. Achana mimi wewe.
Shua washa mtoto.
Achana na mimi. Twende Halima, nipeleke kwa huyo chako.
Usio matatizo gani wewe lakini kwa mtoto wa watu huyu jamani?
Nipeleke kwa huyo chako.
Mwanamke vipi huyu jamani huyu? Wewe. So wewe au unaenda wapi? Unaenda wapi kuuliza?
Nini?
Unaenda wapi? Eh?
Naenda huko kuna Sudi ulikonituma nikawaulize majumbani kwao. Sitaki kabisa mchezo na mume wangu.
Wewe. Wewe unawasha na mwili wako wewe. Nimekutuma mimi. Au unawasha nikubalaza sasa hivi ndio utulie?
Wewe kama unataka kunipiga nipige. Siogopi wala nini, nipige. Ila hata saa 8 za usiku nitaenda kuwauliza. Usicheze sana na akili yangu Damba.
Unajua mwanamke unataka kunipanda kichwani wewe. Wewe unataka kunipanda kichwani wewe. Sasa nakwambiaje, kama yeye ni mwanamke kweli umekamilika, nyanyua mguu wako hapa, nenda kawaulize huko. Yaani siku ambayo utanyanyua hizi kwato zako hizi, uende kamuulize huko. Nakwambia hivi ndio siku ambayo utaondoka utaenda kwenu. Mchana kweupe, mchana kweupe unaondoka unaenda nyumbani kwenu.
Kwetu siondoki na kuwauliza na wauliza. Wewe ndio maana genge linafilisika wewe kwa sababu ya kuonga.
Eh. Waifa wanajua sana kuongea eh? Yaani hata uangalie tuko wapi hapa unarupuka tu maneno kwa kishenzi shenzi hayo.
Uko ukweli unauma.
Sasa eh. Wewe kweli nenda nyumbani. Nenda wewe nenda nyumbani.
Ila kaka Damba hotpot. Hotpot!
Nenda nyumbani.
Hotpot!
Ah, twende kwenye nyosho.
Baby, mbona leo unaonekana kama vile una furaha? Umekula nini huko tokapo? Maana sio kwa kuongea huko.
Huwezi amini. Leo nimekuwa na siku mbaya sana.
Kivipi?
Nimezinguana sana na Violet. Yaani nikafikiria kwamba huenda nilikuwa nahitaji kwenda sehemu fulani kupumzika na nikaamua kuja hapa. Kwa hata hii unavyoona na furaha hivi is because natamani tukasahau yaliyotokea.
Pole sana mume wangu.
Asante baby.
Asanteni kwa chakula.
Shemeji, umeshiba?
Ya, shemu niko poa.
Mbona umekula kidogo hivyo bwana? Uongezewe chakula bwana. Ongezewe supu bwana.
Mwambie Visha akuongeze. Okay.
Vipi?
Kama nilivyokuambia, si anaumwa hajisikii vizuri ndio maana ana appetite ya kula. Ila atakuwa sawa tu.